Serikali ya kaunti ya Busia imeweka mikakati ya kuimarisha sekta ya kilimo kwa lengo la kuzalisha chakula cha kutosha na kuinua mapato ya wakulima. Gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma amesema kwamba tayari wamesambaza mbegu za kutosha za mahindi na alizeti kwa wakulima kwa upanzi katika msimu wa mvua fupi. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Mbwe kwenye hafla hii ya kuadhimisha siku ya kilimo katika chuo cha mafunzo ya kilimo mjini Busia. Wakulima pamoja na wafanyabiashara wamemiminika hapa ili kushuhudia kuzinduliwa kwa trekta za kulima pamoja na pikipiki za maafisa wa kilimo nyanjani. Kiwango cha umasikini kimesalia juu Busia kwa asilimia 83 na mikakati hii imewekwa ili kupigana na changamoto hiyo.
The department has also supported food production in wards by procuring 28.5 tons of certified maize seeds that have supported 7,125 farming households as seed grants. We have also distributed sunflower, that is 4 tons, I mean 2.5 tons of sunflower and 4.5 tons of B2 cotton.
Gavana Otuoma aidha amekariri kuwa wanaendeleza upanuzi wa mradi wa mpunga eneo bunge la Budalangi kufikisha ekari 20,000 ili kuzalisha kiwango kikubwa cha mchele kwa kila mwaka.
We have got ambition to make Busia one of the biggest rice producer, and we have already done phase one for the rice production in Budalangi. If we do 2 crops per year, you can already see that we will be at almost 40,000 acres of rice production.
Hata hivyo, wito umetolewa kuhusu mradi ujenzi wa sehemu ya